Nataka tujifunze kuhusu namna nne itakayokusaidia kuongeza wateja wako, namna nne ambazo zitakusaidia kuongeza wateja, kwa sababu unajua kuongeza wateja ndiyo njia moja au njia nyingine ya kukuza kipato ambacho unakipata kwenye biashara yako. Sasa unajua unapopata wateja kwenye biashara yako, maana yake wateja wanakuwa wanategemea kwamba wewe utakuwa sababu ya kutatua matatizo walionayo. Sasa mara nyingi tunapopata wateja wengi zaidi, huwa inatutia moyo na inatupa hamasa ya kuongeza nguvu na juhudi katika biashara ambayo tunaifanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuzijua hizi njia nne ambazo zitakusaidia kuongeza wateja wako. Kwenye ujumbe fulani nimetuma huko, utauangalia YouTube. Nimetoa takwimu ya sababu ambayo inasababisha biashara nyingi kufeli. Kati ya sababu kubwa inayofanya watu wengi wafeli ni kutokuwa na mahusiano mazuri, yani kukosa mawasiliano mazuri kati ya wahudumu wanaokuwa wanatoa huduma kwenye biashara fulani na wateja wao. Na tunaona kwamba tunapoteza wateja kwa asilimia 68 kwa sababu ya kukosa mawasiliano mazuri. Sasa hii ni sababu ya kwanza ambayo itakufanya uweze kuongeza wateja wako, kwa sababu asilimia 68 ni kama robo tatu kwenye 100. Kwa hiyo ukijua namna ya kuwa na mawasiliano mazuri kati yako wewe na wateja, itakusaidia kuongeza wateja kwenye biashara yako. Na hii ina sababu kubwa inayosababisha watu wengi kupoteza wateja kwa sababu ya mawasiliano ni kwamba wahudumu tunawaweka, cha kwanza, hawana ujuzi wa biashara ambayo wanaifanya au huduma ambayo wanaitoa. Ukiweka wahudumu ambao hawana ujuzi wa hiyo huduma wanayoitoa, ni dhahiri fikra kwamba watatoa huduma ambayo haina viwango. Lakini pia hawa wahudumu wanaweza wasiwe na uchungu au wasielewe thamani ambayo wewe mwajiri uliowaajiri hawa wahudumu umeiweka kwenye ile biashara, au muda na nguvu ulioutumia mpaka kuanzisha hiyo biashara ambayo umeianzisha. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha wahudumu wako wanakuwa na mawasiliano mazuri na wateja wako. Lakini sababu ya pili ni kwamba tengeneza mahusiano ya kuwa mwaminifu au kuaminika na wateja. Tengeneza kuwa mwaminifu au kuaminika na wateja. Unajua watu wengi wamepoteza wateja kwa sababu ya kukosa uaminifu. Mteja anakuja kwako anahitaji kitu fulani, unamwambia usijali, jioni tu ukija utakuta hicho kitu fulani kipo. Lakini mwisho wa siku mteja anakuja na ile bidhaa au huduma aliyokuwa anaitegemea kuipata kwako haipati. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapotengeneza mahusiano mazuri na wateja, utawafanya wateja wakufurahie wewe katika huduma yako. Na unapotengeneza mahusiano mazuri na wateja, mteja anapokuwa anahitaji huduma kama hiyo unayoitoa, ataanza kufikiria kupata huduma hiyo kwako na wala sio sehemu nyingine. Kwa mfano, labda una mgahawa unatoa chakula, huduma ya chakula. Mteja anapokuja kupata huduma ya chakula kwako na akajua kabisa una mahusiano mazuri naye na akapata huduma nzuri, ni fikra kwamba muda mwingine anaposikia njaa au anapokuwa na uhitaji wa chakula atakufikiria wewe kama mtu wa kwanza wa kupata huduma kwako. Sasa unajua vitu vidogo vidogo huwa vinasababisha wateja kuondoka. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavidharau tukaviona vidogo, lakini kwa mteja kikawa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuangalia namna nzuri ambayo itakusaidia kuongeza wateja. Sasa maneno makali unayopokuwa nayo unapokuwa unazungumza na wateja, unajua kuna watu ambao wana mahusiano yao na wateja ni mabovu kwa sababu ya maneno ambayo wanayazungumza. Kuna watu ambao siku zote maneno yao ni makali. Chukua hiyo bidhaa wewe mwenyewe. Naomba soda, anakwambia kachukua mwenyewe kwenye friji ile pale. Ni dhahiri mteja hawezi akarudi tena. Lakini kuna watu ambao wanajikuta kwa sababu wanakuwa na stress, wanakuwa na mawazo, wanashindwa kutoa huduma nzuri kwa wateja. Lakini sababu nyingine, kusahau majina ya wateja wako, ni dhahiri kwamba unakuwa hauna mahusiano mazuri na wateja. Unatakiwa uwe na uhakika, uhakikishe kwamba wateja wako unawafahamu kwa majina yao. Kwa mteja wako akija unamuita kwa jina lake, yule mteja anajua kabisa huyu mtu anathamini mimi kuwepo kwenye biashara yake.
Sababu ya tatu itakayokufanya uongeze wateja ni kwamba elewa mahitaji ya wateja wako. Je, wateja wako wanahitaji nini? Mtu mmoja akasema you have to do business by looking on the through customer eyes, kwamba utumie jicho la wateja kufanya biashara yako. Ukielewa mahitaji ya wateja ambayo wanayo itakufanya uongeze wateja wako. Na kitu cha muhimu cha kujua ni kwamba sababu itakayomfanya mteja aje kwenye huduma yako kwa mara ya kwanza inaweza isiwe sababu ya itakayomfanya mteja huyo huyo aje kwako kwa mara nyingine. Lakini pia sababu itakayomfanya mteja fulani aje apate huduma fulani kwako sio sawa na sababu itakayomfanya mtu mwingine kuja kupata huduma hapo kwako. Kwa hiyo ukilielewa hili itakusaidia kutaka kujua, je, wateja wako wana uhitaji wa namna gani? Kwa wateja wako wanatakiwa kuwa sehemu kubwa inayokupatia taarifa au vitu wanaovihitaji. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kwa wateja wako kwamba wanahitaji nini ili uweze kufika mbali. Sababu ya nne, tumia wateja ulionao kupata wateja wengine. Tumia wateja ulionao kupata wateja wengine. Na njia nzuri ya kupata wateja kupitia wateja ulionao sio kumwambia yule mteja ambaye unamuuzia anakuja kununua biashara yako kwamba je, unaweza ukaniletea watu wengine kwenye biashara unayoifanya? Hapana. Kitu cha kufanya ni kwamba zungumza vizuri na ule mteja aliyekuja kupata huduma kwako. Muulize, je, kuna watu wengine ambao unawafahamu labda wanaweza kawa na uhitaji kama uhitaji ambao ulikuwa nao wewe? Akikwambia ndio, mwambie akusaidie mawasiliano ya hao watu ambao anawafahamu. Hivyo uanze kuwasiliana na wale watu, na fanya hivi ukiwa na uhakika kwamba bidhaa au huduma unaoitoa ina viwango vizuri. Asante kwa kunisikiliza na kutakia wakati mwema. Asante.